Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Mubashara Online TV. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya Mubashara Online TV. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kujipatia yale maudambu udambu yote yanayotrend hapa Afrika lakini pia worldwide. Leo bwana nataka nikuletea update inahusiana na mwanadada Kelly Mastory. Tunajua mwanadada Kelly Mastory ni mwanadada ambaye ana mambo mengi mengi sana. Mwanadada Kelly Mastory bwana hawezi kukaa na jambo pale tu anapolisikia jambo ama anapoona lile jambo. Lakini pia bwana tujue mwanadada huyu bwana, huyu ni mwanadada ambaye ana mambo mengi mengi sana, haswa haswa kwa wasanii wetu hapa Tanzania. Lakini leo bwana tumeona amekwenda moja kwa moja kumchokoza msanii wetu kutoka hapa Tanzania ambaye nikimaanisha ni Diamond. Tunajua Kelly Mastory na Diamond ni kama paka na panya, lakini licha ya kuwa paka na panya, lakini ni watu ambao Kelly Mastory amekuwa akimchukia Diamond, amekuwa akimpondea sana Diamond, haswa tu pale tukio lile ambalo watu walisema ama sasa hivi linaendelea la kusema kwamba Diamond amenunua gari mara hivi. Kelly Mastory amekuwa akipinga pinga sana, mara aseme gari lilonunuliwa la mwaka 2016, mara hivi mara hivi. Na si Kelly Mastory pia, kuna DC wa Easter pia ambaye ni Mwijaku. Mwijaku pia na swala hilo la Diamond kununua gari, na yeye pia anasema lile gari la Diamond ni la mwaka 2016, kama si 2016 ni 2015 kwa mujibu wao wao. Lakini kwa sisi tunajua Diamond amenunua gari jipya la mwaka huu, lakini wao kama wao wanasema lile gari ni la mwaka 2016. Lakini bwana tuachane na hayo. Kelly Mastory leo amekuja na nini? Kelly Mastory bwana leo amekuja na mambo mengi mengi sana, na mambo hayo mengineyo yanamhusisha Diamond. Si unajua mwanadada Nandy sasa hivi yupo katika show ya festival kule Kigoma, na katika hiyo show yake ya festival amewashirikisha wasanii wengi wengi wa hapa Tanzania. Lakini tukumbuke yupo Alikiba, yupo Marioo, yupo Whozu, yupo wasanii wengi wengi sana. Nitakapokumbuka majina ya wasanii wengine nitawaambia, lakini tukumbuke pia yupo Baba Levo. Baba Levo pia ni mmoja wapo kati ya wasanii ambao wapo katika ile festival ya Nandy hasa kule Kigoma, ambayo siku ya leo ndo show hiyo itaanza kule Kigoma. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Kelly Mastory na Baba Levo Baba Levo ni timu ya Diamond. Hivyo basi timu Mondi na timu Kelly tunajua jinsi ilivyo. Timu Kelly bwana, Kelly Mastory bwana ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Baba Levo. Tukiangalia katika ukurasa wake wa Insta mwanadada Kelly Mastory, tumeona bwana mwanadada Kelly Mastory bwana ameweza kuja na mambo mengi mengi sana kuhusiana na kumuona Baba Levo katika mjumuiko ule wa festival. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Kelly Mastory alizungumza mambo mengi sana katika ukurasa wake wa Insta. Na moja kati ya mambo haya bwana, nataka ninukuu kidogo jinsi alivyoandika mwanadada Kelly Mastory katika ukurasa wake wa Insta. Lakini pia ameweza kusema ya kwamba hapa naona Kelly Mastory ameweza kuandika hivi: Official Nandy ana hela jamani, ameweza kumtoa chawa wa bosi. Au ni baadhi ya maneno ambayo Kelly Mastory ameweza kuandika ya kwamba amemsifia Nandy kweli ana hela, na hela zake pia zimeweza kumsababisha chawa wa bosi, akimaanisha ni Baba Levo, ameweza kutoka katika mtego na mwisho wa siku amempeleka moja kwa moja hadi kwenye festival. Hayo ni maneno yake Kelly Mastory, si maneno yangu bali ni maneno ya mwanadada Kelly Mastory. Una maoni gani kutokana na maneno haya ambayo Kelly Mastory ameamua kuyachokonoa chokonoa na mwisho wa siku mpaka ameweza kutoa tamko kama hilo ya kwamba Diamond kwa sasa hivi anaonekana amefulia mpaka ameenda kununua gari la mwaka 2016? Lakini licha ya hivyo pia baadhi ya chawa zake wale kama Baba Levo ameshaamua kuwa upande wa Nandy, na mwisho wa siku kujikuta mpaka festival ya Nandy amealikwa, na mwisho wa siku ameenda kufanya leo tarehe 5 Baba Levo anaenda kufanya bonge moja la show kule Kigoma. Andika comment yako, dondosha comment yako, lakini usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu.
Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Mubashara Online TV. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya Mubashara Online TV. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kujipatia yale maudambu udambu yote yanayotrend hapa Afrika lakini pia worldwide. Leo bwana nataka nikuletea update inahusiana na mwanadada Kelly Mastory. Tunajua mwanadada Kelly Mastory ni mwanadada ambaye ana mambo mengi mengi sana. Mwanadada Kelly Mastory bwana hawezi kukaa na jambo pale tu anapolisikia jambo ama anapoona lile jambo. Lakini pia bwana tujue mwanadada huyu bwana, huyu ni mwanadada ambaye ana mambo mengi mengi sana, haswa haswa kwa wasanii wetu hapa Tanzania. Lakini leo bwana tumeona amekwenda moja kwa moja kumchokoza msanii wetu kutoka hapa Tanzania ambaye nikimaanisha ni Diamond. Tunajua Kelly Mastory na Diamond ni kama paka na panya, lakini licha ya kuwa paka na panya, lakini ni watu ambao Kelly Mastory amekuwa akimchukia Diamond, amekuwa akimpondea sana Diamond, haswa tu pale tukio lile ambalo watu walisema ama sasa hivi linaendelea la kusema kwamba Diamond amenunua gari mara hivi. Kelly Mastory amekuwa akipinga pinga sana, mara aseme gari lilonunuliwa la mwaka 2016, mara hivi mara hivi. Na si Kelly Mastory pia, kuna DC wa Easter pia ambaye ni Mwijaku. Mwijaku pia na swala hilo la Diamond kununua gari, na yeye pia anasema lile gari la Diamond ni la mwaka 2016, kama si 2016 ni 2015 kwa mujibu wao wao. Lakini kwa sisi tunajua Diamond amenunua gari jipya la mwaka huu, lakini wao kama wao wanasema lile gari ni la mwaka 2016. Lakini bwana tuachane na hayo. Kelly Mastory leo amekuja na nini? Kelly Mastory bwana leo amekuja na mambo mengi mengi sana, na mambo hayo mengineyo yanamhusisha Diamond. Si unajua mwanadada Nandy sasa hivi yupo katika show ya festival kule Kigoma, na katika hiyo show yake ya festival amewashirikisha wasanii wengi wengi wa hapa Tanzania. Lakini tukumbuke yupo Alikiba, yupo Marioo, yupo Whozu, yupo wasanii wengi wengi sana. Nitakapokumbuka majina ya wasanii wengine nitawaambia, lakini tukumbuke pia yupo Baba Levo. Baba Levo pia ni mmojawapo kati ya wasanii ambao wapo katika ile festival ya Nandy, hasa kule Kigoma, ambayo siku ya leo ndo show hiyo itaanza kule Kigoma. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Kelly Mastory na Baba Levo Baba Levo ni timu ya Diamond. Hivyo basi timu Mondi na timu Kelly tunajua jinsi ilivyo. Timu Kelly bwana, Kelly Mastory bwana ameweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Baba Levo. Tukiangalia katika ukurasa wake wa Insta mwanadada Kelly Mastory, tumeona bwana mwanadada Kelly Mastory bwana ameweza kuja na mambo mengi mengi sana kuhusiana na kumuona Baba Levo katika mjumuiko ule wa festival. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Kelly Mastory alizungumza mambo mengi sana katika ukurasa wake wa Insta. Na moja kati ya mambo haya bwana, nataka ninukuu kidogo jinsi alivyoandika mwanadada Kelly Mastory katika ukurasa wake wa Insta. Lakini pia ameweza kusema ya kwamba hapa naona Kelly Mastory ameweza kuandika hivi: Official Nandy ana hela jamani, ameweza kumtoa chawa wa bosi. Au ni baadhi ya maneno ambayo Kelly Mastory ameweza kuandika ya kwamba amemsifia Nandy kweli ana hela, na hela zake pia zimeweza kumsababisha chawa wa bosi, akimaanisha ni Baba Levo, ameweza kutoka katika mtego na mwisho wa siku amempeleka moja kwa moja hadi kwenye festival. Hayo ni maneno yake Kelly Mastory, si maneno yangu bali ni maneno ya mwanadada Kelly Mastory. Una maoni gani kutokana na maneno haya ambayo Kelly Mastory ameamua kuyachokonoa chokonoa na mwisho wa siku mpaka ameweza kutoa tamko kama hilo ya kwamba Diamond kwa sasa hivi anaonekana amefulia mpaka ameenda kununua gari la mwaka 2016? Lakini licha ya hivyo pia baadhi ya machawa, baadhi ya chawa zake wale kama Baba Levo ameshaamua kuwa upande wa Nandy, na mwisho wa siku kujikuta mpaka festival ya Nandy amealikwa, na mwisho wa siku ameenda kufanya leo tarehe 5 Baba Levo anaenda kufanya bonge moja la show kule Kigoma. Andika comment yako, dondosha comment yako, lakini usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu.